Ili aondoe hiyo dhambi, ili aondoe hiyo dhambi, aweze kutupatanisha na Mungu, aweze kutupatanisha na Mungu. Sikiliza nikwambie, Biblia ukiendelea kusoma mbele, anasema kwamba watubu, anatoa sababu ya kwamba kwa nini watubu, anatoa sababu kwa nini watubu. Anasema ya kwamba kwa sababu ameweka siku ambayo atawahukumu wanadamu wote kwa haki, atahukumu kwa haki. Nataka nikwambie, yuko Mungu atakuja kuhukumu kwa haki, yuko Yesu ambaye atakuja hukumu kwa haki. Biblia inasema ya kwamba hukumu zake si sawasawa na hukumu za wanadamu. Hukumu za Mungu ni tofauti na hukumu za wanadamu. Hukumu za Mungu ni tofauti na hukumu za mahakama zetu. Hukumu za Mungu ni tofauti na hukumu za wanadamu. Biblia inasema ya kwamba Mungu atakuja hukumu kwa haki, maana wanadamu wanahukumu kwa kuangalia sura, wanadamu wanahukumu kwa kuangalia kwa nje, wanadamu wanahukumu kwa kuangalia muonekano wa nje, wanadamu wanahukumu kwa kuangalia vyeo, wanadamu wanahukumu kwa kuangalia heshima ya kibinadamu, wanaangalia heshima ulionayo. Lakini nataka nikwambie, maandiko yanasema kwa sababu Mungu ameweka siku ambayo atahukumu wanadamu wote kwa haki, atakuja hukumu kwa haki, atakuja ni hukumu kwa haki, atakuja hukumu kanisa kwa haki, hata hukumu kwa haki, hata hukumu kama makanisa yetu anavyohukumu, hatakuja kupendelea kama wanadamu anavyopendelea, atakuja hukumu kwa haki. Biblia inasema vitu vyote vitawekwa wazi, siri zote zitawekwa hadharani, yale yote uliyotenda gizani, yale yote uliyotenda kwenye maficho, uliyatenda ukiwa mwenyewe, uliyatenda ukiwa gesti, uliyatenda ukiwa kwenye vichochoro, uliyatenda ukiwa kwenye baa, uliyatenda kwenye vilabu vya pombe, uliyatenda ukiwa mwenyewe. Biblia inasema atakuja kuhukumu kwa haki, atakuja kuwekwa, yatakuja kuwekwa wazi, yatawekwa hadharani, siri zote zitawekwa hadharani, siri zote zitawekwa wazi. Biblia inasema ya kwamba matendo yako yatawekwa wazi, matendo yako yatawekwa wazi. Nisikilize mtu akiwa la, nisikilize mtu wa Kiboroloni. Utakuwa wapi siku hiyo ya mwisho? Utakuwa wapi siku hiyo ambayo vitabu vitafunguliwa, vitabu vitafunguliwa, parapanda italia, Yesu atakuja. Biblia inasema ya kwamba kila jicho litamwona, kila jicho litamwona, kila mwanadamu atamwona. Utakuwa wapi siku hiyo? Utakuwa wapi mtu wa Mungu? Utakuwa wapi Yesu akirudi leo? Peleleza njia zako, peleleza hatua zako, peleleza mienendo yako, peleleza njia zako, peleleza mtu wa Mungu. Utakuwa wapi ndugu yangu? Utakuwa wapi wewe binti? Utakuwa wapi wewe kijana? Utakuwa wapi mtu wa Mungu? Utakuwa wapi mtu wa Mungu? Yesu wa huruma jioni ya leo ametutuma tuje tukukumbushe, sio kwamba hujawahi kusikia habari za Yesu Kristo, sio kwamba hujawahi kusikia ya kwamba Yesu anarudi. Tatizo lako moja umesikia, lakini ukazifanya hizi habari za kawaida, ukachukulia ni kawaida, ukapuuza, hata ukasema ya kwamba hawa watu wamechanganyikiwa, hata sisi tunakuhubiria. Unaweza dharau, unaweza kuona ni wadogo, unaweza kuona tumekosa kazi za maana, lakini nataka nikwambie, iko siku mtu wa Mungu, iko siku mkazi wa Kiwalaa, iko siku mkazi wa Kiboroloni, matendo yako yatawekwa hadharani, njia zako zitawekwa wazi. Ndio maana tumekuletea hizi habari uweze kugeuka, uweze kumkimbilia Yesu, uweze kumfuata Yesu, uweze kuja kwa Yesu, utoke kwenye vifungo, utoke kwenye hizo njia, utoke kwenye hizo vifungo, utoke kwenye matendo yako, utoke kwenye huko vifungo ulivyofungwa. Unamhitaji Yesu ndugu yangu, unamhitaji Yesu baba yangu, unamhitaji Yesu mama yangu, unamhitaji Yesu kuliko chochote. Mwambie mwenzio unamhitaji Yesu. Mwambie mwenzio unamhitaji Yesu. Mwambie rafiki unamhitaji Yesu.
Mwambie rafiki unahitaji kumgeukia Yesu. Nataka nikwambie, matatizo ulionayo si kana kwamba umelogwa. Shida ulizonazo si kana kwamba umelogwa. Tatizo ni moja tu, kuna dhambi ambayo inakutafuna kisirisiri. Kuna dhambi ambazo hautaki kuzitubia, hautaki kumfuata Yesu. Hizo dhambi ndizo zinakutafuna. Magonjwa ulionao ni kwa sababu ya dhambi. Mateso ulionao ni kwa sababu ya dhambi. Misukosuko ya ndoa ulionayo ni kwa sababu ya dhambi. Mateso ulionayo ni kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie dawa sasa. Mwambie dawa ni kugeuka kwa Yesu. Ni kumkimbilia Yesu. Hiyo ndiyo dawa pekee ambayo inaweza kukusaidia. Hiyo ndiyo dawa pekee ambayo inaweza ikakutoa mahali ulipo, inaweza ikabadilisha maisha yako. Ni kugeuka kuja kwa Yesu, ni kumgeukia Yesu peke yake. Hiyo ndiyo dawa pekee ya matatizo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie unamhitaji Yesu. Biblia inasema ya kwamba hii ni sauti ya mtu aliye nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ni kwa sababu Yesu anarudi. Inyooshe njia yako, nyoosha mapito yako, tengeneza njia zako, tengeneza matendo yako, tengeneza njia zako. Yesu anarudi upesi. Tengeneza njia zako. Utakuwa wapi mtu wa Mungu siku hiyo? Utakuwa wapi mkazi wa Kiboroloni? Utakuwa wapi mkazi wa Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio simama. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mahali uliposimama, hata wewe ambao umekuwa unatusikiliza huko uliko, naomba simama. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo. Mungu ana makusudi na wewe. Ndio maana kwamba umezisikia hizi habari. Mungu anakupenda sana. Ndio maana kwamba umesikiliza hizi habari. Kuna watu wengi ambao walitamani kuzisikia hizi habari, lakini hawajaweza kupata kusikia hizi habari. Kuna watu ambao tunapozungumza siku ya leo, tunapozungumza muda huu na masaa kama haya, wako hospitalini, wako ICU, wamelazwa, wako mahututi, hawajielewi. Lakini wewe ukiwa na akili zako timamu, ukiwa na ufahamu wako kabisa, unaelewa na unajua Mungu amekupa neema na kibali kuzisikia hizi habari. Na hizi habari tutazinena mpaka siku ya Jumapili. Mungu ana makusudi na wewe. Ndio maana kwamba umezisikia hizi habari. Biblia inasema ya kwamba ninajua kabisa kwamba una mipango mingi ambayo unapanga. Kuna malengo mengi ambayo umejiwekea. Una malengo ya wiki, malengo ya mwezi, malengo ya mwaka na malengo ya miaka. Lakini nataka nikwambie, hayo malengo ulionayo bila kumhitaji Yesu, ndugu yangu, si chochote. Mipango ulionayo bila Yesu si chochote. Inawezekana ni binti unanisikiliza, inawezekana ni kijana unanisikiliza, inawezekana kwamba unapanga mipango ya harusi, unapanga mipango ya kuchumbia au kuchumbiwa, unapanga mipango ya kuendelea mbele na masomo, unapanga mipango ya kuongeza familia, unapanga mipango ya kununua gari, unapanga mipango ya kujenga, mipango ya kila aina. Unajua unayo hiyo mipango, lakini nataka nikwambie, hiyo mipango ulionayo bila Yesu si chochote. Hiyo mipango ulionayo pasipo Yesu si chochote. Mipango ulionayo bila Yesu, ndugu yangu, haitakusaidia. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Luka Na tajiri moja, Biblia inamtaja yule tajiri ni mpumbavu. Alipokuwa amepata kila kitu akasema ya kwamba ninajua sasa nina vitu vingi ambavyo nimejiwekea kwa muda wa miaka mingi. Nafsi yangu sasa burudika ule unywe. Lakini Mungu akamwambia kwamba mpumbavu wewe, usiku wa leo anataka roho yako. Vitu ulivyojiwekea vitakuwa akiba ya nani? Vitakuwa vya nani hivyo vitu? Ninakukumbusha ndugu yangu, hakuna mtu ambaye anajua hatima ya maisha yake. Hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Hakuna mtu ambaye anajua kesho atamka mzima. Hakuna mtu ambaye anajua lisali moja linalokuja nini kitatokea. Na kwa sababu hiyo, kama hatujui, tumefungwa kwenye mabano. Tunamhitaji Yesu ndugu yangu, ili atakana kwamba unapanga, upange ukiwa na Yesu, ili atakana kwamba ukifa leo una uhakika wa maisha yako ya baadaye, una uhakika kwamba utakwenda mahali salama, una uhakika ya kwamba nitaenda mbinguni. Na Biblia inasema ya kwamba mbinguni wanaingia watakatifu, watu ambao wameacha dhambi, watu ambao wamegeuka njia zao, wamekubali kumgeukia Yesu, wakamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kumwabudu Mungu. Tunakwenda kumwabudu Mungu. Naomba mkutano mzima usimame tunapomwabudu Mungu. Mkutano mzima simama tunapomwabudu Mungu. Na hata wewe ambaye unatusikiliza huko uliko, tunapomwabudu Mungu simama mahali ulipo. Unaposimama, funika macho yako. Funika macho yako. Unapofunika macho yako, hebu endelea kupeleleza kwenye maisha yako. Endelea kupeleleza njia zako. Naomba viwanja vizima ikiwezekana tusogee hapa mbele. Viwanja vizima vya mkutano. Kuna kitu tunatamani kufanya kwa ajili ya Bwana. Naomba mahali tuliposimama, alafu tusogee hapa wote, watu wote. Watu wote, naomba tunapomwabudu Mungu, sogea mbele, usiogope. Viwanja vizima vya mkutano.
Sema